Samehe kama tunakuwa tunakuja kwa haraka na kufanya mambo kwa haraka, lakini yote ni kusaidia tu juhudi za mlizopo nyinyi mnazozifanya, lakini na sisi pia. Lakini pia DC akaniambia pia kuna shida pia wakati tunapokuwa tunajenga hostel, lakini watoto pia watahitaji maji. Kwa hiyo akaniambia pia pengine watahitaji pia na tanki. Kwa hiyo nimewaletea pia na tanki
Tunashukuru.
kwa ajili ya limeletwa kwa ajili ya kuwekea maji sasa hivi. Lakini huu sio mwisho, tunaendelea kuchapa kazi. Kama mnavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano ni ya kazi tu, maneno machache, kazi zaidi. Kituona tupo, mnamuona DC anakimbia huku na huku, hana Jumamosi au Jumapili, ni kwamba kwa sababu na yeye anajua kwamba yuko kwenye serikali ya kazi tu. Kwa hiyo na nyinyi mkijitoa mnampa moyo, na mkimpa moyo yeye mnatupa moyo sisi pia, maana na sisi ni sehemu ya nyinyi, na tutaendelea kutumika kwa ajili ya wananchi, kwa sababu sisi tumeomba dhamana hii ya kusaidia kwa watumishi wenu, na tutaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana na nisamee kwamba nimekuja siku ya Jumapili, natumia muda wote uliopo ili niendelee kufanya kazi. Asante sana.
Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, wote kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya shule yetu. Kwa kweli wanaiandikia shule yetu historia mpya. Zipo changamoto za umbali, Mheshimiwa Waziri. Wapo wanafunzi wanaotoka zaidi ya kilomita 7 kutoka majumbani kwao hadi hapa shuleni. Hili linakuwa ni tatizo kubwa. Baadhi wanatumia baiskeli na hapo wanatembea kwa miguu. Lakini pia wanaokuja kwa miguu hao ndio wanakuwa wanakumbana na vikwazo vingi zaidi pengine kuliko wanaotembea kwa baiskeli. Hata hivyo, hata wazazi ambao wanakaa na watoto, hata watoto ambao wanakaa na wazazi wao wanaoishi jirani na shule, wazazi wengi siku hizi hawapati muda mrefu wa kukaa na watoto wao kwa sababu muda mwingi wanaotumia kwa ajili ya kutafuta kipato. Hii inaathiri malezi ya watoto wetu. Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa mabweni tumeanza na wasichana kwa sababu tunaona kwamba ndio wanaopata tatizo kubwa. Ujenzi huu wa mabweni utakapokamilika, tunadhani utaondoa au kupunguza tatizo la mimba linalokabili shule yetu. Hatua za ujenzi zilizofikiwa. Mheshimiwa Waziri, kazi ya ujenzi zinaendelea kama ulivyoziona. Tunategemea kazi ya kupaua itakamilika Alhamisi wiki ijayo. Tunaendelea na maandalizi ya frame za madirisha, mashimo ya vyoo na miundombinu ya vyoo na mabafu. Kwa upande wa bweni la pili ni kumimina jamvi na kuanza kutengeneza tofali zingine za bloko kwa ajili ya bweni hilo. Mheshimiwa Waziri, tunao pia kazi ya kujenga nyumba ya mwalimu mlezi kwa maana ya matron kwa ajili ya malezi ya watoto, na nyumba hiyo itajengwa mashariki kusini ya bweni la kwanza kwa maana ya upande wa huku nyuma. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa ukarimu wako. Kipekee tunamshukuru mkuu wa wilaya mwenyewe binafsi Mama Lucy Msafiri.
Jinsi ulivyojitoa umetusaidia pale Ikuna simenti, pia sasa hivi kuna ukarabati mkubwa unaendelea, lakini pia sasa hivi wameanza nao kujenga jengo kwa maana ya bwalo la chakula. Lakini umetusaidia pale Lupembe, umetoa pia simenti kwa mia hivyo hivyo, kituo cha afya na mambo mengine mengi. Na leo hii hapa unatoa mifuko tena 100 kuunga jitihada za wananchi hawa katika kuhakikisha kwamba mazingira ya kutolea elimu yanakuwa ni mazuri na kuwaokoa watoto wa kike wasipatwe na mimba ili wasikae mitaani waje kukaa hapa shuleni. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa jinsi unavyojituma. Kweli tunakuombea Mungu Mwenyezi akubariki sana kwa jinsi unavyojituma. Naamini pale utakapopunguza, unapoendelea kupunguza, Mwenyezi Mungu atakurudishia. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo kama mwakilishi wa wananchi wa kijiji hiki na kata hii. Ndugu zangu wananchi, na nyinyi niwapongeze kwa jinsi mlivyojituma. Nipongeze diwani kwa kuwa mobilize. Manake angeweza kuambia jamaa tukafanye kazi la nyewe msiitikie. Lakini mkakubali, mkaungana na yeye, mkaamua kufanya hivyo. Lakini nitakuwa sina nidhamu na sina shukrani ya pekee. Nimshukuru sana Mheshimiwa DC wetu kwa sababu sisi tuko na mawazo na tukawa tumejipanga, Lakini mwenzetu akaja akatusukuma kwa spidi kubwa sana na ka mobilize resources toka sehemu mbalimbali kuingia kwenye mabenki na sehemu nyingine zote, na akaniambia mbunge, tutajenga, lazima tujenge, lazima wananchi wa Sovi na kushirikiana mimi mwenyewe kama DC sipo tayari kuona mabinti zangu wanapata mimba kwa sababu tu wanakaa mitaani. Nakushukuru sana DC. Sisi kama viongozi wa jimbo hili na halmashauri hii hatukutegemea kuwa katika hali hii, kuwa katika sehemu hii, kwa maana hatua tuliyofikia kwa leo. Bila juhudi yako nadhani hatungeweza kufikia hapo. Nakupongeza sana. Kwa hiyo niwashukuru na viongozi wengine wote.
Ameshiriki pamoja na sisi kuweza kutimiza wajibu wetu sisi kama viongozi, kama watumishi ambao tumepewa baraka na wananchi ili kuwatumikia ninyi kwa ujumla wenu. Alipokuwa anaona kwamba anawiwa na tatizo la watoto wetu kupata mimba kwenye shule hii, alimpigia kila mtu. Alimpigia pia rafiki yangu, dada yangu, waziri wetu wa elimu, Mheshimiwa Profesa Ndalichako. Na yeye bila kujua ulipompigia naye kaniambia, na mimi nikamwambia, naye ameniambia na mimi, na ilikuwa tuje pamoja, unakumbuka wakati ule, ili tuweze kutia msukumo, ili tuweze kushirikiana pamoja na wananchi ili kuhakikisha kwamba mabweni haya yanajengwa na watoto wetu wanakaa kwenye shule kama sisi tulivyopita. Kwa nini nimeona kwamba kuna haja ya mimi kutia nguvu za wananchi na serikali na hasa kujenga mabweni haya kwa ajili ya watoto? Na nakumbuka wakati huo aliniambia kwamba mabweni yatakayojengwa tutaanza kwanza na mabweni ya watoto wa kike kwa sababu kuna tatizo kubwa sana la watoto kupata mimba. Na mimi nikakumbuka kwa sababu mimi kwanza nimesoma shule ambayo ya bahati kwamba ilikuwa ni ya watoto wa kike, lakini sio tu watoto wa kike, ni shule ambayo ilikuwa ni ya mabweni. Na nadhani kwamba kwa sababu labda pengine nilisoma kwenye shule iliyokuwa ya bweni, labda sikuweza kupatwa na hii changamoto ambao wanapata hawa watoto. Najua kwamba sio tu majengo na malezi ya wazazi na malezi ya walimu na malezi ya viongozi wetu wa dini, lakini pia na kuwa mtii mimi mwenyewe kama mtoto. Utii, usikivu, uchapakazi. Ninataka niwaachie nyinyi watoto ili muendelee kuwatia moyo wazazi wetu walioko hapa pamoja na viongozi ambao wanawakilisha jumuiya nzima ambayo inahakikisha kwamba nyinyi watoto wa Sovi mnafanya vizuri. Ninajua kabisa kwamba shule ya Sovi iliongoza. Hii lazima niwapongeze watoto pamoja na walimu pamoja na bodi na uongozi mzima wa wilaya. Naomba tujipigie makofi. Ninajua kwamba kuongoza huku hakutaweza kuwepo kama hatutashirikiana sisi wote kwa ujumla wetu. Watoto mkafanya wajibu wenu wa kusoma kwa nguvu zenu zote. Huo ndio wajibu wenu. Kufanya nini? Kusoma kwa nguvu zenu zote ili mfaulu na kupata ile elimu ambayo itawasaidia baadaye. Lakini sisi kama viongozi ambao pia wengine ni wazazi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mazingira mnayosomea yanakuwa bora zaidi. Na mimi ni waahidi kwa niaba ya serikali hii na nimwahidi pia DC pamoja na mbunge wangu hapa wa jimbo kwamba tutafanya kila liwezekanalo, kufanya kila tunachoweza kuhakikisha kwamba fursa zinazowezekana zinakuja Sovi na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri. Wakati mkuu wa wilaya anafanya hapa harambee, nilimwahidi kwamba nitaleta mifuko 100. Jambo hili lilikaa linanisumbua sana. Tumekaa tunawaza na mume wangu kwamba kila nikienda Njombe nitakutana na DC, naye atanisalimu, lakini bado atazungumza kuhusu Sovi. Kwa hiyo hizi siku mbili ambazo nimekuja Njombe, nilipomwambia sasa, je, tunaweza kwenda Jumapili? Akasema hata saa 12 asubuhi Sovi watakuwa tayari, mradi kama utawaletea simenti. Na kweli nimeamini alichoniambia mkuu wa wilaya kwamba hata ukifika saa 12 hawa watu watakuwa wapo. Na hii inaonyesha kwamba kwanza wanafunzi wenyewe wanajituma na wanajiamini na wanajua umuhimu wa elimu, lakini pia walimu wao wanajua kwamba uwepo wa hosteli hapa utakuwa unaweza kuwafanya.
Jina langu Daudi Simon Mgeni, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lunguya au Mtwango. Hapo kabla miaka miwili mitatu, wanafunzi wetu wa kike walipata mimba wengi sana. Kwa mara ya mwisho Taarifa ilitolewa wanafunzi waliopata mimba wanafunzi wasiopungua 9 hapa Sovi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alisikitika sana. Hatimaye akatukalisha sisi kwenye kikao akasema kwamba ni aibu, ni vyema tujenge bweni. Kwa wakati huo tulisita kwamba itawezekana kwa mwaka huu, lakini tukaambiwa ni lazima bweni lijengwe. Kwa hiyo tulibidi tukae sasa na kuwahamasisha wazazi, kila mwanafunzi, kila mzazi ambaye wa kijiji hiki au kata hii waweze kuchangia mchango. Tukawekea na malengo kila shilingi 10,000 10,000, ambao kila mzazi yeyote ambaye hana mtoto ana mtoto, lakini shilingi 10,000 mwenye uwezo wa kufanya kazi.
Shilingi ngapi?
Tumeshaweza kufanya kutoa hiyo mchango, hatimaye tukaanza kufyatua tofali.
Kama kijiji mliweza kufanikiwa kupata shilingi ngapi za kuchangia bweni?
Kijiji hiki cha Lunguya kimepata shilingi milioni 13 ambazo kwa kuchangia hii ili bweni. Baada ya hapo sasa ndio tumeweza kuchangia na tukaanza na nguvu kazi wenyewe sasa kuanza kusombelea haya mawe, tukanunua maeneo sehemu mbalimbali na wananchi wa kijiji cha Lunguya wakajitolea, wengine usafiri magari yao bure, tukapewa magari bure, tumesomba chipu za mawe na kuweza kuleta katika eneo hili husika. Tumeshikia sana Mheshimiwa Diwani kwamba baadhi ya vijana walioweza angalau kutembea tu na mwanafunzi kufanya mahusiano walikuwa wanashikwa na kuwekwa lock up na kupewa maonyo kiasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanafunzi wanaogopa sana, au watu wazima wanaogopa kutembea na wanafunzi. Wanajua kwamba hapa sasa watawekwa ndani sio muda mrefu. Ujenzi wa hii shule kwa sasa kutoka inapoanza mpaka sasa wanafunzi wengi walikuwa wakifaulu, lakini sio sana kama jinsi ilivyo. Lakini sasa tunajua likishajengwa mabweni haya basi wanafunzi wakiwa watafaulu zaidi.
Rose Nyagawa ni dada mkuu shule Sovi Sekondari. Ujenzi wa mabweni haya unaweza kutusaidia kuongeza ufaulu kwa sababu wadada wengi tulikuwa tukirudi nyumbani sisi ndo tunakuwa watu pale tunayotakiwa tupike, kwa sababu kwa hiyo uwepo wa mabweni utatusaidia si kuepukana na kazi mbalimbali huko nyumbani, pia kuepukana na vishawishi huko mtaani.